Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kwamba magereza yajitegemee, mnasema hivi tutajitegemeaje? Chakula tutatoa wapi? Lakini akikwambia mjitegemee, mnachakata akili zenu kwamba sasa amesema tujitegemee sisi kama magereza. Sasa tunajitegemeaje? Ndio mnapanga mpango sasa wa kukusanya chakula cha kutosha kwa ajili ya kulisha wafungwa na kula nyinyi wenyewe askari. Haya ndio mawazo ya rais wetu. Kwa mtu akikwambia tujitegemee, tuwe na chakula cha kwetu wenyewe, mtu anasema sisi tushazoea kuletewa chakula bwana. Sasa hapa kama tujitegemee, tunajitegemea tunapata wapi? Kumbe akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Sasa aliposema tujitegemee, leo hii mmeona hapa kwa takwimu nilizonazo, gunia tu za mahindi mnazo gunia 605, makofi mengi sana. Lakini gunia za mpunga 1226 mpaka tarehe ya leo. Swala la kujitegemea ni swala ambalo rais wetu Dr. Magufuli anatusisitiza. Na hili nyinyi gereza la Kalila mmelitekeleza kwa mikono miwili na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hongereni sana. Mimi nampongeza sana mkuu wa gereza wa mkoa Wilson Mwasomora, ndugu yangu hapa Masila, pamoja na timu hii ya uratibu chini yenu nyinyi. Mko vizuri. Ukiangalia jinsi mlivyojipanga kwenye gereza hili, mimi nawatabiria makubwa mwakani, mtazalisha kikubwa zaidi.
Ninampongeza sana ndugu wetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kwa kutoa maagizo kwamba magereza ijilishe kwa chakula. Kwa hiyo pengine usimamizi huu tulikuwa tukisimamia lawa pengine kwa ulegevu fulani, kwa sababu najua kwamba chakula kitatoka huko kwa kamishna mkuu wa jalisho wafungwa. Lakini kumbe inawezekana. Ni amri tu, kitu kinachosemwa kikipewa oda kinawezekana. Sasa hivi kinawezekana, wafungwa wanakula magerezani kwa juhudi zetu sisi wenyewe au kwa juhudi zao wenyewe wafungwa kwa kujilisha. Hili nalo nasema kwamba hongera sana kwa GPM na hongera sana kwako wewe kwa umeliona na kutoa oda kwetu kulifanyia kazi.